Katika hali halisi, ndege ni kiashiria muhimu sana na kiashiria cha awali katika mabadiliko ya hali ya hewa na mazingira.
Baada ya hifadhi ya taifa ya Mikumi na ile hifadhi ya taifa ya Milima Udzungwa, sasa ni rasmi ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Tuko na timu ya watafiti kutoka TAWIRI ambao wamekuja kwa lengo la kufanya utafiti kuhusiana na mimea, kuhusiana na wanyama, kuhusiana na ndege.
Hawa hiliota bado tuko na hawa nanili starling lesa wale pale chini.
Serikali imekuwa katika hatua kubwa sana na ya juu zaidi kuhamasisha utalii hasa upande wa kusini mwa Tanzania na ikiwemo utalii wa ndege. Na utahamasishwa tu iwapo tutafanya tafiti mbalimbali na kuweza kubaini kuna ndege wa aina gani, hawa ndege wametawanyika namna gani katika ndani ya hifadhi, katika maeneo yapi. Kwa kujua hivyo basi itakuwa ni rahisi hata kuandika ripoti fupi kwamba mtalii ajapo ni sehemu ipi akatembelee, aweze kuona ni ndege gani wapo pale wa aina ipi katika wingi upi.
Mfano mzuri ni hiyo nimesema kwenye uoto, lakini pia kwenye ndege tutafanya maboresho ya kupata aina tofauti zinazopatikana kwenye eneo hili. Kwenye tafiti zilizopita kulikuwa na aina mbalimbali zikipata kama 1300 za mimea mbalimbali ambazo zimeorodheshwa, lakini nategemea kama tukifanya coverage nzuri kutokana na utafiti huu tunaweza tukaja na aina zingine tofauti ambazo hazikuwa sehemu ya ile orodha.
Hata hivyo haikuwa rahisi kufika katika maeneo haya.
Kupata taarifa za maliasili zilizoko hapa katika eneo hili itakuwa ni nzuri zaidi katika namna ya kwenda kuzitunza ili tuweze kujua tunakisimamia nini haswa.
Hapa ni katika vilima vya Isuka Viola vilivyopo ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Ruaha, mita 1600 kutoka usawa wa bahari. Na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.